Hi guys, again it's your girl Peris Tatu and PERRY TV here, back with another night video. And of course it's a life experience that mimi nilipitia ambayo pia wewe maybe ulipitia ama unapitia ama utapitia. And because I learned through that, I have a lesson under that situation I'm going to share with you, and I know you're also going to gain from this. So please stay tuned. Sikiza nikupe uhondo. It goes like this. Eh? It was in 2019 when I was working as a house girl, and this one is a special one to the house managers. Simapandisha cheo enyewe hata mwenyewe I'm among them. So hii video ni muhimu sana kwako wewe ambaye unafanya kazi ya nyumba, be either Kenya ama Gulf, lakini popote pale kama unafanya kazi ya nyumba, mimi nataka kuwapatia story ambayo kitu ambacho kilinifanyika nikifanya kazi ya nyumba nikiwa Kenya. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko Kenya ni muhimu kwako, wewe ambaye uko Saudi ni muhimu kwako, uko Lebanon, as in house managers, please kaa hapa, tulia, nikwambie na naamini itakusaidia. Anyways, as I have said that 2019 I was working as a house girl mahali fulani huko Mtwapa. So that is Mombasa. Sijui watu wanasema Mombasa si Mtwapa. Anyway, so I was working as a house girl and ilikuwa hivi, as in my routine was nilikuwa naamka saa 11 na natengezea watoto wa shule. Kulikuwa na watoto watatu ambao walikuwa wanaenda shule, so nawatayarisha, nawatengezea food, as in hiyo preparation ya school kids niwatengezee, as in saa 12 na nusu hao watoto they're supposed to be at school, waende shule, na mimi nikule breakfast, nisafishe nyumba. Baba na mama, as in the couple, walikuwa wanaamka saa around, as in saa 2 na nusu, kwa sababu saa 3 they are supposed to be out kwenda kazini, off to work. Both of them walikuwa wanaenda pamoja, wanarudi pamoja. So hii siku ikafika, nikaamka asubuhi kama kawaida, nikatengezea watoto wa shule wakaenda shule, na mimi nikakula breakfast, nikasafisha nyumba. Baba na mama wakaamka, kawapatia breakfast yao, wakakula, wakajitayarisha. Saa 3 wakaenda kazini, wawili, bibi na bwana wakaenda zao kazini. So I usually stay alone at the house hadi saa 11 ndio niende kuchukua watoto shule niwalete nyumbani. Baba na mama wanakuja around saa 4, mostly huwa tumelala ama bado tuna watch TV. So hii siku walipo watoto wameenda shule, baba na mama pia wameenda kazini, nimebaki peke yangu. Nimemaliza kula, nimemaliza kusafisha nyumba, nikapanda juu, as in upstairs, huko juu kabisa, huko ndio huwa tunafua nguo. So of course I had the keys and of course the door had the padlock, so I locked the door and nikabeba keys nikaenda juu kufanya nini? Kufua nguo. This one hakuna cha karab huku. So nikaenda kufua huko. So kwa nyumba, kumbuka nilikuwa nimefunga mlango. So nikaenda kufua, niliporudi nikaja kuta mlango iko vile mimi niliacha. So of course hawa watu huwa wakienda hakuna mwenye anarudi, watoto wa shule kama ni kurudi, I have to go for them. Na baba na mama pia kama wanakuja mostly ni saa 4, saa 3, lazima usiku, juu akienda huwa hawarudi. So niliporudi nikakuta mlango iko hivyo, mimi sikujua kama kuna mtu. Guess what, ndani kulikuwa na mtu, lakini mimi sikujua. So nikafungua mlango na keys nikaingia nika lock. Of course tuliambiwa ukiwa ndani, ukiwa nje, hakikisha mlango iko locked na ujue keys ziko wapi. So nikaingia ndani and I had to prepare lunch for the kids, school kids, so that saa 7 na nusu, around saa 8 nipelekee watoto shule chakula. So I knew I was alone and of course joto ya Mombasa. So guys, nilivua nguo, I only remained with the inner one hiyo. Alafu huku chini pia, as in I had nilikuwa na kituskati tudogo tu, lakini I had to do it this way because I knew I was alone na nilikuwa nataka kutayarisha, that is lunch.
So nikawa natayarisha, it was chapati by the way, and nilileta, kulikuwa na meza sitting room, so I had to do it, to prepare it sitting room kabisa. Nikaweka ile jiko ya makaa hapo chini, nikafungua mlango ya balcony somewhere here, nikawa natengeza breakfast nini, that is lunch, na natayarisha. So juu sikuwa na nguo, I only had innerwear and chini nilikuwa na skati, of course ndani I had something, but hii skati nilikuwa nimeipeleka juu, of which ndani kunaonekana, but of course ndani I was not wazi. So this is what happened. Wakati nikitayarisha food, guys, guess what? The bedroom, hey, Kiarabu ni nini? Sinajileta. So the bedroom door ikafunguliwa na I knew there was no one. Sikujua kwamba kuna mtu, ikafunguliwa na of course mtu akitoka bedroom direct sitting room tayari, because hiyo nyumba it was just bedroom, sitting room na bathroom na balcony. As in hata mimi na watoto we were sleeping at the sitting room by the way. Kulikuwa na double decker bed ambao watoto wawili juu, mimi na mtoto mmoja mdogo chini. So nikiwa sitting room nikakuta mzee amefungua mlango, kumbe alirudi akaja kufungua, kumbe alikuwa na speki, akafungua akaingia na akalock mlango. Vile mimi niliukuta, nilikuja kukuta hivyo, sikujua kuna mtu. So alivyoingia nikawa nimeshtuka, and as I said guys, I was nilikuwa natengeneza chapati, so my hands was hivyo unga. Sasa I was confused. Sasa hapa nainuka tayari amenikuta, alafu alitoka akiwa vibaya, amejifunga tu towel and of course juu hana nguo, ndani to seemed like hana nguo because the thing of course was evil. So amejifunga tu towel akaja na kakaa tu next to me. So I was like confused, nguo zangu ziko hapa hapa sitting room, yeye amekaa hapa hapa sitting room, mimi ndio hapo nalala. Shati nitachukuaje shati? Niko na chapati, niko na hiyo unga kwa mkono, nitavaa shati ama nitaenda kitchen kuosha mkono? As in, I was confused. But what I did, nikachukua tu leso nikajifunika, nikaenda kitchen nikaosha mkono, alafu nikarudi kuchukua shati, nikaenda balcony kuvaa shati, nikarudi. Nilivyokuja, as in, hata sikujua ni yeye alifanya makosa. I was like, I'm sorry, sikujua kuna mtu and this had never happened. As in, haijawahi kutokea kukuta huu mwanamume kwa nyumba, haijawahi tokea kuingia mtu bila mimi kujua. Hata kama ni huyo mama anafaa kukuja, had to call me. So I'm sorry, as in nimenikuta nikiwa uchi, sikujua kwamba kuna mtu. So I'm sorry, nimebaki uchi kwa nyumba yenu, so I had to calm down. Unajua mwanamume alisema nini? Hata usijali, hiyo ni kitu najua. I saw it once na hiyo ndio imenifanya niko hapa because sijakuwa na uwezo wa kusettle since nione, na ndio maana nimekuja. Sikumwelewa ati ndio sasa ananielezea kwamba kwa sababu mimi hulala sitting room, yeye by the way ni Mkristo. Imagine huyo mwanaume, yeye na bibi yake ni Wakristo tena vizuri tu, na wanaheshimika kanisani. So what he told me ati kuna siku alikuwa anaenda church morning glory asubuhi, akafungua aka wasichana mko Arabuni si mnateseka, Kiarabu inajileta. So that is after aka open the light hapo sitting room, akawakisha taa, yeah. So alipowakisha taa, kumbe mimi nilikuwa nimelala vibaya, and of course kwa sababu nilikuwa najua nalala na watoto na tena nalala sitting room, nilikuwa nalala na nguo zangu, lakini kuna ile usingizi maybe unaweza enda hivi hivi, so akaniona, lakini of course sikuwa nalala uchi, so aliona, lakini and by that time hata sikuwa najua story za kuvaa trouser by the way, so nilikuwa nimevaa kama ni innerwear basi na hiyo skirt ama kama ni dress, and of course dress ikikuja juu mtu ameona what is inside, na kama ni sketi ikikuja juu mtu ameona, ama ukilala vibaya without knowing. So kumbe huo mwanamume aliniona uchi using that way. Asubuhi akawakisha taa, kama akitaka kubrush, kama akitaka kufanya nini kabla aende Morning Glory Church, aliniona. So hiyo siku ndio ananielezea kwamba I saw it, na kwa sababu niliona basi as in, nimeitamani, sijakuwa na uwezo wa kuconcentrate. Sometimes nikikuona nimetamani sana kula what I saw, and that's the reason as to why I'm here today.
So mimi by that time upole ikaisha, nikawa mkali, nikamwambia, "And what are you saying? Si wewe ni Mkristo, si wewe hata unaheshimika kanisani, si hata uko na cheo kanisani, nini hiyo unasema?" Unajua alinijibu nini? Ati Ukristo ni Ukristo, but we are talking about flesh here. This is flesh. Niliona na unajua mwanamume akiona anatamani what has seen na anatamani of course kukula. Ati anasema sometimes I even having good time with my wife and I'm not, as in I'm not concentrating there, I'm thinking of what I saw from you, so please can you do it with me? And as in akawa anaongea hizo maneno, nikakasirika, nikamwambia mimi nakuheshimu mzee, mimi nakuheshimu and I'm not here, I'm here to work, I'm not here to do that thing. Kama nilitaka kufanya, I could do it with a lot of men out there, not here. You have your wife, I'm not ready to die. So nile nikakasirika, nikakuja juu, nikafoka, nikafoka. Unajua mwanamume anafanya nini? Hata amechill, amejifunga towel and of course this thing hivyo. So anasema we ongea, hiyo time yote ungekuwa unaongea tungekuwa tumemalizana, lakini kwa sababu unajisikia kuongea, well, ongea, ukimaliza tutafanya. Guys, I'm confused, sijui keys ziko wapi. The bab, as in mlango iko locked kwa sababu tuliambiwa mlango be either uko ndani ama uko nje, mlango inafaa kuwa locked. So mlango iko locked, sijui hata keys nimeweka wapi, nimechanganyikiwa, lakini bado nilikuwa na courage kakum kurap. Naambia nini unafanya wewe ni Mkristo, uko na bibi yako, nini bibi yako unakosa kwake, mbona unataka kumfanyia huu nyama? And of course mimi msichana mdogo, nini unataka kunifanyia? Zina, I'm not to do that, let me alone. Nenda zako kazini. Kama hivyo nitakusema na mama Zina, I was nilikuwa natoa kutoa kweli kwa mdomo without knowing hata najisumbua. So nikaongea hizo zote, mwanaume anasema sema, ukimaliza tumalizane niondoke, unachelewa kutengezea lunch watoto. So akili ndio zikarudi sawa. Nikasema after all hii nyumba iko na ceiling, this is upstairs, sijui hata ilikuwa mlango namba 15, as in juu kabisa, caretaker ako chini, mlango iko closed, nyumba iko na ceiling. Hapo mwanamume akiamua kunifanya kitu kibaya, basi ataweza kunifanya. What do I do? So akili ndio zikanirudi, nikatulia kidogo, alafu nikasema huyu kama ameamua nafaa kutumia akili. Of course kitu ya kwanza inakuja kwa akili, Mungu, hapa nilipo mimi ni wewe tu unajua kwa akili. Sasa nimetulia tu, baada ya kufuka kumaliza, mwanamume hata ni kama haonekani kwamba hata amesikia kitu, amestick tu kwa akili yake kwamba we have to do the act. So mimi guys, I was confused and ikabidi sasa nikarudi chini baada ya akili kunirudi kwamba huyu mwanamume anaweza kunifanya chochote hapa and nothing will happen. So kitu ilikuja kwa akili ikabidi sasa nimdanganye, and I will tell you what I learned about that though guys, msifikirie vibaya, I passed it as in nothing happened, I swear to the Lord. So kitu ilifanyika, nilimwambia huyu mwanaume ni sawa, I'm ready, tutafanya hiyo kitu but not here. Sisi kikwetu by the way, yeye mi sijui hata ni kabila gani, but ni wale wa teretere, as in mkabila. Sisi kwetu Mijikenda, mimi Mijikenda, Mgiriama. So mi nikamwambia sisi kwetu we are not supposed, of course yeye ni mkabila, hajui mambo ya Mijikenda. So nikamwambia sisi kwetu kwenye nyumba kama hii ya baba na mama, they are doing the act there. Mimi sifai kufanya the act with his man or any other man, sifai kufanya in that house, na nikifanya ni makosa kwenye clan yetu na itanisababishia shida mimi na hata wewe. So what we are supposed to do, let's plan a day. Saizi tayari I'm late with the foods kids, nafaa kutengeneza niwapelekee chakula watoto. Kwa hiyo kenye tutafanya, let's plan a day, tutaenda kufanya the maneno out, not here, and another day, not today. Akaniambia, "Are you sure?" Eh, I'm sure. Wewe ni Mkristo hapa. Guys, I swear that day. So nilipo nikamdanganya vizuri akakubali, akasema ukikosa I promise nitafanya kenye nitafanya na hutapenda. Nikamwambia I promise. Akasema kesho, nikamwambia eh, kesho hakuna shida, lakini bora ukuje mapema. So nikamdanganya guys, aka accept. Alafu accept, akaingia ndani anataka kuoga, akaenda kuvaa nguo kidogo kidogo, akasema sawa, mimi naenda, usiambie mama chochote. Nikamwambia well, siwezi mwambia. Guys, immediately alivyotoka hata story ya chakula niliwacha. Nikampigia agent. So agent wetu wa huko Kenya, tukifanya kazi huko huko Kenya, huwa hawananga ubaya.
So nikampigia agent simu nikamwambia mimi kwa hii nyumba leo silali. I have to go out of this house. And guess what? Nimemaliza mwezi na like 4 days. Sijalipwa pesa, nilikuwa nimeambiwa nitalipwa sijui jioni, sijui kesho. So nilikuwa sijalipwa na nimemaliza mwezi na siku za kuhesabu. So I had to get my money. Huyu mwanamke akapigiwa simu na agent akaambiwa, huyu msichana sijui kuna shida gani, amesema hataki kulala kwa hiyo nyumba, nataka kutoka tena saa hii saa hii. Huyo mwanamke akamwambia agent, hawezi kutoka, atatoka aje? Watoto wangu wako shule wabaki njaa lunch na wanamngojea wapelekee lunch. Atawachaje watoto saa 10 wanafaa kuchukuliwa shule? Abaki huko, mimi nitaenda jioni, nita make sure nitachukua mzee, tutaenda mapema before saa ya kawaida, tutamtoa hata kama ni usiku ataenda kama anataka kwenda, tuwezi mlazimisha. So this woman, guys, she had no, as in hakuwa anajua, was not aware of what was going on. So ikabidi tu nikamsikiza, nikabaki hadi saa 10, nikaenda kuchukua watoto, nikapaki mizigo yangu. Walipokuja, they came like saa 12 hapo. Walipokuja wakaniambia nini imefanyika, nikamwambia I want to go. Huyo mwanamume hata hakuuliza swali guys, hakuuliza swali yote, alikuja tu direct bedroom. Alipoingia bedroom, huyo mwanamke ndio akakaa hapo na mimi akaniambia, Tatu, ni nini? Ni nini nataka kwenda na mbona inakuwa ghafla? Kwani sisi tuliwahi kukosea na vile tunakutreat vizuri? Nikamwambia well, but nataka kwenda na sitaki kabisa kuongeza hata siku moja na wala hata another nini time hapa. I want to go. What you have to do, give me my money. Akasema basi tulikuchukua kwa agent na kwa agent tulikulipia, unafaa kumaliza miezi 3 ndio hiyo pesa yetu hiyo imeisha. Lakini kwa sababu hutamaliza miezi 3, agent hataturejeshea, so we will have to take it from your salary. Nikamwambia well, nipatieni kenye kimebakia. Guys, walichukua 1000 from my salary. Salary yenyewe ngapi? 5,000, na ikatolewa 1,000, nikapewa 4,000. Nikasema well, bora life yangu iko safe. So nikatoka kwa hiyo nyumba and that is how I went out of that house and that is how I nini kuepuka hiyo I escape. So hivyo ndio nilitoweka kwenye hiyo ngori. So guys, this is what I wanted to tell you, eh? Many girls are also wanapitia kwenye hili swala ama hii shida, be either Kenya ama huku Saudi. Watu wengi sana wanapitia kwenye hili swala. Wacheni basi niwaambie kitu itakuokoa kwenye ngori kama hii, si nduru guys, as in si mdomo, as in si nini itakuokoa. Kitu itakuokoa hapo guys, wacheni niwaambie basi kitu cha kufanya. Think as in, fikiria haraka haraka, fikiria haraka haraka kitu yote kikupata kama hiyo, fikiria haraka haraka ni nini utamdanganya huyu mwanaume. Alafu kitu kingine muhimu sana, hakikisha umemwambia kitu ambayo itampunguzia. By that time mimi sikujua hizi maneno, sasa hizi ndio nawaambia kwa sababu I thought about it and 1 2 3 and of course share with the 2 3. So kitu yote kikupata kama hii, kitu cha kufanya hakikisha unamtamkia neno yenye itampunguza hisia. Be either unaweza kumwambia niko period ama kumwambia hata sijaoga. Of course mwanaume kumwambia hujaoga anaweza kufikiria 1 2 3 kwenye akili yake. Hata hajaoga ana assume a lot. So at least zile hisia unampunguzia. And as in mwambie kitu yote alafu ufikirie, ukuwe quick thinker na ufikirie kitu yote yenye utamdanganya na umdanganye kitu yenye at least ata accept. Lakini as in the wale wenye watawatch hii video na wewe uko na house girl kwa nyumba, mbona mnatudhulumu? Tumekosa nini? Tunajitafutia guys. Tumezaliwa wanane kwenye nyumba yetu, mimi ni second born. Babangu hata kama ako na kazi lakini ako na a lot. Ndugu zangu wanafaa kukula, wanafaa kwenda shule. I have to help my dad. Sasa ni nini mnatudhulumu? Sasa ni nini? Kuna mwingine hata yeye ndio first born, babake hata hana kazi, mamake hana kazi, wamezaliwa wengi, anafaa kusaidia familia. Ni nini mnafanya wanaume? Ni nini mnafanya? Girls are many out there. Kama unataka kufanya ngono, si utafute ufanye. Ni nini mnadhulumu wasichana wa watu? Kwa hiyo kitu tunawaomba nyinyi maboss, nyinyi wa boss, naomba hii video mwenye ataisikia just share ndio iwafikie. Tafadhali mkuwe na utu basi, hujui kesho yako kenye utafanya hapa. Jamani, dunia duara inazunguka, what goes around will must comes around, itarudi hapa hapa hapa, ikitoka ikizunguka lazima tu itarudi hapa hapa. Nakwambia kitakukuta pia wewe. Fanyia msichana watu kitu kibaya, fanyia mtu mwingine kitu kibaya, ujue kama si wewe ni mtoto wako, mjukuu wako, nini, lazima tu damu yako italipia what you did. Na nyinyi wanawake wenye mko na house girls kwa nyumba, house girl akikwambia 1 2 3 has happened Kwenye hii nyumba. Msikuwe warahisi wa kuamini wanaume zetu eti mwanamume wangu hawezi fanya. Unajua kuna ule mwanamke, kwa mfano madam, ukimwambia kitu kuhusu mwanamume wake hata accept, ati anafikiria kwamba msichana ndio maybe ametaka bwana yake ama nini. Mwanaume ni mwanaume pia ana mistakes. Kwa hivyo jaribu kufikiria ama take it from both sides. Usichukulie ati kwa sababu house girl humjui, si damu yako, ukose kumwamini yeye, pia wewe ummistreat kwa sababu ati ni mwanamke mwenzako after all. Uko na mtoto wa kike ama hata kama uko na mtoto wa kiume, guys, dunia inazunguka inarudi. Alafu wasichana mkuwe keen, jaribuni kukua keen, usivae nguo inakubana, kisha humtamanishi. And hivyo ndio tutasurvive. Kitu kikubwa zaidi ambacho naweza kukushauri msichana mwenzangu, God. Guys, God is real. God is not scam. Mungu si scam, guys. This is real, real, real. Mungu ni real. As in, hata kama umefanya dhambi usijiweke mbali na Mungu. Guys, sijasema ufanye dhambi afu ujisongeshe na Mungu, lakini nimesema hata kama unajikuta mimi ni mchafu lakini umepatikana na shida kama hiyo, guys, as long as umejua kwamba where I am right now it's only God and God alone can take me out of this. Guys, tulia, mwambie Mungu, as in, hata si lazima uombe kwa maneno, ambia tu kwenye roho yako. Not only Christian, even Muslim, and hata kama wewe si Mkristo kabisa, lakini umejipata kwenye ngori, hujui nani atakusaidia, una uwezo wa communicate at that moment, ambia tu Mungu kwenye roho yako tu, God ni wewe peke yake nangojea hapa. God can never fail msee. Kwa hiyo guys, mimi sitaki kusema mambo mengi, nisema sitaki kushoot video ndefu ndefu, lakini naona hii imekuwa ndefu. Kitu tunataka kuambia, be keen, be keen, be careful. Juu hivyo na nyinyi watu wengine wenye mko mnajiona mko na mapesa, mnakuwa na house girl na mnawatesa wasichana wa watu. Please, please, please learn from this video, guys. Learn from this one. Msimistreat wasichana wa watu. Hujui kesho yako, hujui kesho yako ni nini. You never know. Utakuwa mzee, utakuja kuandikiwa house girl. You never know. Mungu pia atumie mtu mwenye hawezi, atakuja pia kukulipiza, uanze kulishwa mafi huko. You never know. Peace.